Welcome back to KTN Weekend at 1. Now, tension is mounting in Mandera East following the death of a mother and injury of her daughter after an improvised explosive device detonated on their farm. The incident has left villagers shocked in what is suspected to have been an IED left behind by warring factions from neighboring Somalia. Clement Masombo with details.
Mandera East is now gripped by grief and anger. On Wednesday, 38-year-old Fatuma Mohammed met her untimely death when she accidentally came into contact with what is believed to be an improvised explosive device planted on her farm. Her 11-year-old daughter, who was with her at the time, sustained life-threatening injuries and is currently receiving treatment at the Mandera County Referral Hospital.
Kuna watu wanaumia hapa, vijana wa mama. Sahii tuko kwa mazishi, si mtu Mkenya alimuua, ni mtu mwenye ametoka gambo ingine ndo ameua huyu mtu, na tena hajatumia rasasi, ametumia hii these things. Na nyinyi mnajua, hata mimi sijui juu mimi si askari. Hii ndio alikufa kwa huyo mama.
The device is alleged to have been left behind by fighters from Somalia's Jubaland forces and the federal government troops, factions locked in a fierce conflict since last month.
Vijana wa mama kazi yao ni hii shamba, wafanyi kazi ingine. Ile shamba kwenda hii kitu imejaa. Wacha hii, kuna watu wametorokea tena wako na silaha. Mtu akitorokea kwa nchi jirani angeweka silaha, hajaweka, bado wako na silaha na wako kwa shamba.
Local authorities are also under fire for allowing the armed fighters from both sides to cross into Kenyan territory, some seeking refuge while others are feared to be carrying weapons and explosives. Residents accuse the Kenyan government of remaining silent.
Tulisema mara mingi sana, sio mara moja, mara mbili, mara kadhaa tulisema our MCA is here, our leaders wako hapa, governor, MP, Roba hata jana aliongea seneta yetu. Sisi tulishindwa kujua kwa nini hii watu iko hapa, kwa nini wanakaa nchi yetu. The Vice President of Jubaland ambaye anakaa hapa Density ndani ya town alikuwa anasema uongo, alikuwa anasema jeshi yake iko Somalia, uongo yake, wako hapa ndani ya shamba yetu. Kwa nini wanakaa hapa?
The porous border between Kenya and Somalia has for long been a source of insecurity in Mandera County. The loud silence from the Kenya Defence Forces and other security apparatus like the Rapid Deployment Unit is also worrying. Clement Masombo, KTN.
Residents of Obama Block